Mara kwanza nilivyosikia kuhusu BTL, nilisikia na wazushi. Walikuwa wameongeza chumvi nyingi zaidi mpaka nikaa niko muoga. Lakini baada ya kuwa nimehamasishwa na kikundi vya shirika la APHIAplus, niliamua kuchukua jukumu niende nikafanywe mimi mwenyewe. Na nilipofika pale, nashukuru nilipokelewa vizuri na sio vile nilivyotarajia, maanake nilitarajia ni upasuaji mkubwa ambao ni ulikuwa utanitia hofu. Lakini nilipofika pale nilipokelewa vizuri, nikapasuliwa tu mahali kidogo, nikafungwa vitanzi kwa ndani, nikiwa mimi mwenyewe nasikiza nikiwa niko macho. Tena nilikuwa naongea na wale madaktari ni story kuhusu kwangu nyumbani vile ninavyoishi na matarajio yangu baada ya kuwa nimefanywa BTL na mume wangu. Hasa ni tuseme ni raha, maanake sikuchukua muda mwingi. Baada ya kufanywa hiyo BTL nilitembea mwenyewe kwa mguu mpaka kwangu nyumbani, na nilipofika nikapikia watoto wangu, tuseme nilifanya kazi zangu za kawaida nyumbani, na kama ni kuumwa mimi sikuumwa. Mimi naambia wenzangu, yani napendekeza wenzangu tizia yule ambaye amefikisha ile namba yake ya watoto ile ambayo ameridhika nayo afanye BTL. Kwa sababu kama ukiniangalia kama mimi, mtu nikimwambia kama sijazaa huenda akanikubalia kwa sababu niko mzuri napendeza, nashukuru. Hata mume wangu pia hunipongeza, akaniambia mke wangu baada ya kufanywa BTL umekuwa mzuri na mrembo zaidi. Sasa mtu akifanywa BTL sio kwa ati sijui hata ataumwa sana, sijui hata utakuwa ni mwili wako utarudi kama kawaida na utakuwa huna stress ati sijui leo sijui ninakosa dawa, leo sijui mume wangu sijui imekuwa kuaje, sijui mume wangu ni excuse kwa wewe unakuwa sawa tu na hedhi zako utakuwa unaona kama kawaida.